Katika siasa sasa, viongozi kutoka jamii ya Waluhya wameendelea na mdahalo wao wa kutafuta umoja katika jamii hiyo, huku wakiahidi kuunganisha jamii hiyo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Huyu hapa Robert Wanyonyi akitaarifu.
Baada ya kupasua mbarika katika mahojiano ya kipekee na KTN News, Wetangula bado anaimba wimbo huo, safari hii akiwa Busia.
Jamii ya Wajaluo wako pamoja nyuma ya ndugu yetu Raila Odinga. Na nyinyi Waluhya lazima pia muwe nyuma ya kijana wenu, ndio tuende tupige bargain na wengine.
Japokuwa ni mmoja wa vinara wa CORD, Wetangula na wabunge waliohudhuria hafla hiyo walidai kuwa baadhi ya mambo hayaendi vizuri katika muungano wa CORD na wahusika wanahitaji kuchukua tahadhari kabla ya hatari ya kisiasa.
Mi nikienda peke yangu, Raila aende peke yake. Kuna watu wanadanganya Raila ati anaweza kwenda peke yake. Yeye akienda peke yake, yeye pia ataangukia patupu.
Sasa mnasema tuende katika eneo zao kule wanatoka kwa bunge, tuende tumalizane nao. Na mimi najiuliza, is that the way you dialogue?
Na Mwamba aliyafuatilia matamshi hayo hii leo katika hafla ya kuchangisha pesa kusaidia kanisa la Katoliki la Magombe katika eneo lake la wakilishi bunge la Budalangi, akiandamana naye seneta mteule wa TNA Beatrice Elachi.
Uwe Jubilee, uwe chama chochote, uwe mrengo wowote, tutazungumzana, kwa sababu la muhimu si vyama vya kisiasa ambavyo tumo sasa hivi. La muhimu ni kuanza kujipanga, na tujipange, tuwe na msimamo ambao utatuelekeza njia moja.
Matamshi ya Wetangula yameibua hisia kali za uungwaji mkono na ukosolewaji, ikizingatiwa alisema hayo wakati mkuu wa CORD Raila Odinga alikuwa magharibi mwa Kenya kuimarisha ODM ambacho ndicho chama kikuu katika muungano wa CORD.
Yule ambaye anakuja kusema ati sisi kama Mulembe Nation. Hiyo Mulembe Nation iliunda siku gani? Wale ambao wanaeneza siasa kama hiyo ni wapumbavu.
Sijawahi sikia Wakisii wakiitwa pumbavu. Sijawahi sikia Wapwani wakiitwa pumbavu kwa kuwa na mikakati ya kujipanga. Sasa mbona sisi Waluhya ndio tunatusiwa kwa sababu gani?
Hatutakubali mtu akuje kutoka mbali. Sisi tukitaka kuungana anatuambia ni upuzi. Sisi ni upuzi kweli?
Siku mbili pekee baada ya Raila Odinga kukamilisha ziara yake katika eneo la Magharibi, viongozi kutoka katika jamii ya Waluhya wanasema kwamba wataendeleza safari yao ya kuhakikisha umoja wao na kuwaita wenzao ambao wako katika mirengo mbalimbali kufanya nao kazi ili kuitimiza safari hiyo. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia.